Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana ila alislam wa zayyana hayatana wa akmalaha bilquran wa karaha ilayna alkufra walfusuqa walisyan wa nas'aluhu an yaj'alana da'iman min arrashidin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah القائل في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المؤمنون، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu katika hili ambalo nitalolikumbusha iweze kushikamana nalo kiasi kile atachoniwezesha Mwenyezi Mungu. Pia nawahusia ndugu zangu Waislamu katika haya tunayokumbushana tuweze kuyashika na kuyafanyia kazi, kwani tukifanya hivyo ndio tutafaulu katika dunia yetu na akhera yetu. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu maneno yaliyokuwa bora yenye mashiko ni kushikamana na kitabu chetu Qur'ani, na kama tunahitaji mwongozo uliokuwa bora unamuongoza maisha ya Muislamu, maisha ya dunia, maisha ya kaburi, maisha ya akhera, basi hayapatikani zaidi ya kukubali mwongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma utakuwa unahangaika na kupotea pindi pale Waislamu watapojisahau wakaacha kitabu chao na wakaacha mafundisho ya mtume wao, basi umma huo utakuwa yatima, utakuwa kwenye hasara. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kufuata kitabu chetu na kushikamana na mafundisho yetu sahihi aliyotuletea Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika kumi la kati, kumi la maghfira, kumi ambalo linatuhitaji tushamiri katika ibada mbalimbali kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha yetu makosa mbalimbali tunayoyakosa, kwani mara zote mwanadamu hana ukamilifu, mwanadamu yoyote ni mkosefu, lakini mwanadamu aliyokuwa bora ni yule anayekosea kisha akakumbuka kurejea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuwe tayari kurejea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Aya tulioisoma hapo juu ilikuwa katika sura ya tatu, ilikuwa katika sura ya pili aya 183. Mwenyezi Mungu amesema, ametuita kwa wito wa imani, anasema enyi mlioamini. Mwenyezi Mungu anapoita enyi mlioamini, anataka tuyatege masikio tumsikilize, maana huo ni wito. Anataka kusema nini Mwenyezi Mungu na walioamini? Mwenyezi Mungu katika aya hii hakuwaita watu wote, hakusema ya ayuhannas, kawaita waliomkubali Mungu yupo, Mungu mmoja anaweza kufanya kila kitu, Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili muweze kufikia uchamungu. Kwa hiyo utakuta ujumbe uliokuwa na mashiko hapa, watu wenye imani wanaelezwa na Mola wao wanatakiwa wawe watu wa aina gani? Wawe wacha Mungu. Na hatuwezi kuwa wacha Mungu na kufikia ucha Mungu iwapo mafundisho yetu hatutaweza kuyashika na kuyafuata. Tukiacha kitabu chetu, tukiacha mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma huu utakuwa umepotea. Japokuwa tuna kitabu na tuna mwongozo, vitakuwa havina faida kwetu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotufahamisha kwamba tunatakiwa tuwe wacha Mungu, aliweka njia. Hakusema tu bahati mbaya, hapana. Ameweka njia ambayo aliotuwekea Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia mojawapo ni hizi tunazozungumza hapa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote yule ambaye atakayesimama katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri, akimuomba Mola wake msamaha, akifanya dhikri mbalimbali, akiwa anasali, basi anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, dhambi zake huyo mtu zitakuwa zimeshafutwa. Ghufira lahu, zitakuwa zimeshafutwa. Na hii sio bahati mbaya, ni njia ya kuweza kuufikia uchamungu. Hatuwezi kuwa wacha Mungu ikiwepo tunakuwa na madhambi na makosa. Kwa hiyo utakuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na mwezi wenyewe ni mtukufu, una malipo makubwa, Mwenyezi Mungu ndiyo ameweka vitu kama hivyo. Usiku mmoja wa Lailatul Qadri ukiupata usiku ule, sawa sawa mtu umefanya ibada ya miaka 83 na zaidi pale juu. Kwa hiyo ni wachache wanaojaliwa kufika miaka hiyo. Kwa hiyo hii ni ofa. Ofa hii ipo wazi, anayoitaka aitumie ili afikie daraja ya kufutiwa madhambi yake. Tunasema hivi, maelezo haya sio ya kusikiliza au kufurahisha, hapana, yanatakiwa yafanyiwe kazi ili tufikie lengo la kumcha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu ni mkakati ambao umeshawekwa njia ya kufikia ucha Mungu. Kisha akasema tena, waman sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote yule ambaye atakayefunga Ramadhani kwa imani kwamba anajua Mwenyezi Mungu yupo na anamuona, wahtisaban, akawa tayari kuweza kutarajia malipo kwamba mimi nafunga, Mwenyezi Mungu anaona funga yangu na atanilipa, basi mtu huyo amekuwa ameshasamehewa madhambi yake. Na mambo haya yanapofanyika, yule adui mkubwa Iblisi, kwa sababu anawapoteza watu muda mrefu sana, pindi anapoona Mwenyezi Mungu anawasamehe, wallahi Iblisi anajuta na anakata tamaa. Kama Mwenyezi Mungu, kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza, na kuingia Ramadhani wale mashetani wote wanafunga. Na kweli mashetani wakifungwa pingu, wale wakiwekwa gerezani, ndio utakuta sisi Waislamu wote basi tunaingia misikitini tunakuwa wapole. Kwa sababu gani? Yule anayotudanganya ameshafungwa. Na hii ni njia ya kuweza kufikia ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, inasimuliwa tena na Abu Huraira kutoka kwa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kabair, rawahu Muslim. Tunaelezwa njia nyingine, mikakati ya kufutiwa madhambi ili tuweze kufikia daraja ya uchamungu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala tano, Muislamu akiamua kuswali swala tano Zinafuta madhambi. Ukiswali alfajiri unakuja kuswali adhuhuri, madhambi madogo yaliyotokea hapo kati yako na Mwenyezi Mungu yanafanyaje? Yanasamehewa. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, anajua sisi ni wadhaifu. Allah anatusaidia sisi kututoa katika udhaifu kwa kutuwekea vitu kama hivi. Sasa hii ni ofa wamepewa Waislamu na wale waumini. Kama tunataka kusamehewa, tudumu katika swala tano kwa wakati wake na jamaa, ili tuweze kusamehewa sisi. Ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa habari moja, alisema, mnaonaje lau katika nyumba ya mmoja wenu kuna mto mbele yake, anavyotoka anaoga, anapoingia anaoga, anaweza kubaki na uchafu mtu huyo? Masahaba akasema haiwezekani. Akasema basi huo ndio mfano wa swala tano. Kadhalika tukiangalia mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona Waislamu tunaswali, lakini tukishatoa salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, jambo la kwanza unasema nini? Unasema astaghfirullah, astaghfirullah. Uko katika swala hujateta, hujasengenya, hujamsema mtu vibaya, lakini unaomba msamaha Mwenyezi Mungu akusamehe, nisamehe katika swala hii niliyoswali. Huenda kuna mambo yanaweza kupita. Unaweza kuwa unaswali ulikuwa huioni funguo yako iko wapi, ukiswali tu unaambiwa funguo yako iko chini ya mtu au iko katika koti. Kwa hiyo mambo kama haya yamewekwa kwa ajili ya kusafisha nini? Kusafisha swala zetu, na ndiyo moja katika daraja ya kufikia uchamungu. Waljumuatu ila aljumaa, swala za Ijumaa hizi ni idi kwa Waislamu. Ukisali Ijumaa hii na Ijumaa nyingine unajitengenezea kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, kadhalika kufunga Ramadhani hii ukafunga ile, basi unasamehewa makosa yaliyokuwa katikati. Utaona mambo haya yote kama tunawaifanya Waislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutafikia daraja ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna ofa maalum Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawekea wafungaji. Akamwambia Bwana Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufahamishe hadithi iliyopokewa na Sahal bin Sa'di radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan yadkhuluna minhu as-saimun yawm al-qiyamah la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum yuqal aina as-saimun fayaqumun fayadkhulun faidha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahadun. Rawahu Bukhari wa Muslim. Mtume anatufahamisha katika pepo kuna mlango mmoja tu maalum special, hatoingia mtu mwingine mlango huo, wanaingia wafungaji. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali funga zetu tukaingie katika mlango huo. Mlango huo unaitwa Ar-Rayyan, Ar-Rayyanu jina lake limeshapewa na Allah. Mlango unaitwa Ar-Rayyanu, wataingia wafungaji. Watauingia huo wafungaji siku gani? Siku ya malipo, siku ya Kiyama. Kwa hiyo tukaingie katika mlango huo, lazima kwanza tukubali kukuondoka katika dunia hii, kisha tukalipo na Allah Subhanahu wa Ta'ala malipo yalikuwa mazuri. Katika mlango huo hatoingia yoyote ambaye asiyohusika. Kama vile anaandika hapa haingii yoyote isipokuwa muhusika tu, wahusika wa hapa ndio waingie. Na mlango huo ndio umeandikwa hivyo, wataingia wafungaji tu. Patasemwa pale siku hiyo, wako wapi wafungaji wale waliofunga katika dunia, wako wapi? Pakisemwa hivi, wafungaji wale wanasimama. Wakishasimama wanaingia katika mlango huo. Wakishaingia mlango ule unafungwa. Pakishafungwa hatoingia mwingine asiohusika katika mlango huo. Ndugu zangu Waislamu, maneno mazuri ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, mwongozo bora ni mwongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika kumi la mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz Walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu anatushajiisha, anatuhamasisha, anasema fanyeni haraka, shindaneni. Mungu anatuambia tushindane nini? Ila maghfiratin, kumwomba msamaha Mola wenu. Tushindane kumwomba Allah msamaha. Kwa sababu gani? Allah anatujua sie jamani wakosefu kila wakati. Sayari hii tunayoishi ya dunia lazima ukosee, sio malaika, ni binadamu. Sasa wakumwomba msamaha nani? Mwenyezi Mungu. Ukimkosea Mwenyezi Mungu, muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Ukimkosea mwanadamu mwenzako, muombe msamaha ili Mwenyezi Mungu akusamehe. Hizi ni taratibu alizotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukishafanya hivyo, Mungu atatulipa pepo ambayo ukubwa wake na upana wake sawa sawa kutoka ardhini mpaka mbinguni, au sawa sawa kutoka mbinguni mpaka ardhini. Ni pepo kubwa sana hiyo, haina mfano. Anasemaje? Uiddat lilmuttaqin. Inarudi kule kule, wameandaliwa nani? Wacha Mungu. Sasa kama wacha Mungu hamna, hizi pepo hizi atakaa nani? Pepo ya wacha Mungu. Na kule tumeambiwa la'allakum tattaqun katika aya za kufunga, ili mfikie ucha Mungu. Na pepo hii imeandaliwa nani? Wacha Mungu. Wacha Mungu watoke wapi? Wale walioitwa enyi mlioamini, wanatakiwa wawe wacha Mungu. Tunatakiwa sisi sote tuwe wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu akataja baadhi ya sifa za wacha Mungu, ziko nyingi, ili tuweze kuelewa. Akasema wale ambao watakao kuwa tayari kutoa katika vile tulivyowapa katika hali ya furaha na shida, katika amani na matatizo, sifa za wacha Mungu hizo. Na wale ambao wenye kuziziwia hasira zao pindi wameudhiwa, wakaziziwia wakati wana uwezo wa kuamua chochote kukifanya, lakini akajua hapana, sifa ya mcha Mungu lazima izuie hasira yake. Tukifanya hivyo inakuwa tunatengeneza njia ya kufikia ucha Mungu. Kadhalika walafina anin nas, wakawa tayari kuwasamehe wenzao waliokosea, wakasameheana wao kwa wao. Hii ni sifa ya ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye anawapenda sana wenye kufanyiana hisani, wenye kufanyiana mambo yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwazungumza hayo, kama tumeelewa, Mwenyezi Mungu anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika hayo tuliokumbushana na hayo tuliohusiana, basi washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri ambayo yatajenga imani zao na kujenga uchamungu wao. Naihusia nafsi yangu na uhusia tena ndugu zangu Waislamu, turudi kwenye kitabu chetu, turudi katika mafundisho sahihi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il kiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an ashabi wa azwaji wa dhurriyyati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a din al-islam ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Zalamna anfusana ya rabb fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Faghfir dhunubana ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna siyamana, rabbana taqabbal minna siyamana wa taqabbal minna ruku'ana wa sujudana birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.